Matamshi ya hivi majuzi ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua yameonekana kuibua maswali kuhusu iwapo wawili hao wanaafikiana, hasa wakati ambapo kuna mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja, huku naibu Rais Rigathi Gachagua akionekana kusisitiza kwamba serikali ina wenyewe na kwamba waliomuunga rais mkono ndio watakaofaidi. Hii inaenda kinyume na mikakati ya Rais William Ruto kujaribu kuleta taifa pamoja, hususan eneo la Nyanza ambalo linafahamika kuwa ngome ya Raila Odinga, pamoja na kuakisi kwamba sasa ana urafiki na Odinga. Rigathi Gachagua amekanusha kwamba kuna mgogoro baina yake na Rais William Ruto, ila wadadisi wa siasa wanadai kuwa kuna tatizo. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Melita Oletenges sasa anaarifu kwa kina.
Ziara ya Rais William Ruto eneo la Nyanza imekuwa ya kuhakikishia wananchi wa eneo hilo kwamba wana nafasi katika serikali yake na pia watafaidi miradi ya maendeleo, licha ya kwamba ni wafuasi sugu wa kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga.
Serikali hii ni serikali yenu. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? So msikuwe na wasiwasi ya kwamba kutatokea na hili ama lile. We are going to work together as the people of Kenya.
Ila matamshi ya naibu wake Rigathi Gachagua yamekuwa kinyume na anachotamka rais. Kwa mujibu wa Rigathi Gachagua, serikali inalingana na uwekezaji, hususan waliomuunga mkono Rais William Ruto, na huku matamshi yake yakionekana kuwakera wengi na kuonekana kutenga baadhi ya wananchi, angali anashikilia hilo.
Na mimi siwezi toka hapo. I am not apologetic. I have no apology to make to anybody for insisting that only those we know well who believe in President William Ruto and his vision should be entrusted with the sensitive positions and dockets.
Mtu asiwaambie mambo. Siwezi kukubali sehemu yoyote ya Kenya ibaguliwe kwa maendeleo, kwa mambo ya siasa ama mambo ya vyama ama mambo ya ukabila.
Huku wakionekana kutofautiana, naibu rais hata hivyo anasisitiza kwamba hakuna mgogoro kati yake na Rais Ruto na kuvilaumu vyombo vya habari kwa uchochezi.
President William Ruto and I talk the same language. We consult, we agree, and we move on.
Hali ya atiati kuhusu ukuruba wa rais na naibu wake unajitokeza wakati ambapo kuna mazungumzo kati ya mrengo wa Azimio na Kenya Kwanza, huku rais akikiri kwamba sasa ana ukuruba na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Pia kumekuweko na vuta ni kuvute serikalini kati ya baadhi ya viongozi walioteuliwa na Rais William Ruto. Kadhalika kumekuweko na mikakati ya kuvitaka vyama vilivyoko ndani ya Kenya Kwanza kujiunga na UDA, hali ambayo wadadisi wa siasa wanadai kuwa imezua tumbo joto Mlima Kenya.
Calling for unity of the region. I did not see the newspapers write headlines and reading mischief in that call for unity. I didn't see them trying to interpret what it means. But any time we have called for the unity of this region, a lot of people cannot sleep.
Huku viongozi wa Nyanza wakidai kwamba watamuunga mkono Rais William Ruto katika mikakati yake pamoja na kumpigia kura katika uchaguzi wa mwaka 2027, Rigathi Gachagua hana imani kikamilifu.
We want to be part of the re-election of your government in 2027. And as a people, we are not going to wait for you to form the government, then we wait to join. We will form the next government with you, Your Excellency.
Hii ya kuambiwa kwa mikutano hiyo mimi siamini. Unajua mimi nimekuweko kwa muda mrefu. Hiyo maneno nimeiona. Watu wanakushangilia, wanakushangilia, ikifika pale aku. Lakini kama wameamua ni kweli wanataka kuunga rais mkono, tumewakaribisha.
Rais William Ruto amesalia kimya kuhusu matamshi ya naibu wake, huku kukiwa na tetesi tofauti kutoka kwa viongozi serikalini na Wakenya kwa jumla. Melita Oletenges, NTV.
Unatoa sadaka yako.